Na mimi naitwa Atilio Mbembano Wihale. Kuwa kuna tukio hili ambalo limejitokeza kwamba kuna mwili wa mtu ulikutwa hapa kwenye sehemu inayolima, na huwa nawaona hao watu kama wapo watano hivi wakikaa sehemu ya mti wakipika na wanakula pale, na wakisha kula wanaondoka wanafanya shughuli zao. Kwa toka ya jana mimi nilipoondoka wao walikuwepo pale, lakini leo asubuhi nilipokuja nimekuta hakuna mtu, lakini tu cha kushangaza baadaye nikakuta kuna mwili umelala katika eneo ambalo nalima.
Ule mwili ulipatikana na majeraha. Yaani kikawaida ukiangalia appearance hivi inaonyesha kwamba kuna damu katika bega la kushoto. Ngumu kujua kwamba ile jeraha ni jeraha la nini au lina ukubwa kiasi gani kwa sababu amevaa t-shirt. Kwa hiyo kuna jeraha katika bega lake la kushoto ambapo tumeona damu, damu ndio zimetuashiria kama kuna jeraha. Alafu pia katika miguu yake pana damu pia, inaonekana damu ziko zinachuruza mpaka katika miguu yake.
5 mwezi wa 4 majira ya asubuhi, kuko katika eneo la barabara ya Bene hii inayoelekea Iringa, chini ya daraja lile ambalo gari moshi linapita pale, mtu mmoja mwanaume, majina yake hayajafahamika na makazi yake pia hayajafahamika, lakini umri wake kati ya miaka 25 mpaka 35, amekutwa akiwa amekufa pale akiwa na jeraha la kuchomwa na kitu chenye ncha kali kwenye kifua chake. Na hii inatokana na ugomvi uliotokea kati yake na vijana wenzake ambao wanalitumia hilo eneo kama sehemu ya maficho. Katika eneo la stendi ya Msamvu pembezoni tu wameokotwa miili ya watoto wachanga wawili ambao inaonekana mimba imetolewa na mwanamke ambaye bado tunamtafuta kuweza kumpata, vikiwa vimetelekezwa katika eneo hilo na wenyewe vimechukuliwa vimehifadhiwa kwenye hospitali ya taifa, hata hospitali ya mkoa ya rufaa pa Morogoro kuendelea na uchunguzi. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi wenye tabia kama hizi za kina mama, unapokuwa umeshachukua ujauzito basi jitahidi ufike mpaka mwisho, lakini hichi kitendo kinaonekana ni upotofu wa maadili.